Duniani
Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu.
Alizaliwa
kwa tabu yeye, walitaka kumuangamiza, hawakujua kuwa yeye ni Mungu. Walidhani ni mtu wa kawaida. Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu.
Humu
Duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Alizaliwa kwa tabu yeye, walitaka kumuangamiza,
walitaka hawakujua
kuwa yeye ni Mungu. Walidhani ni mtu wa kawaida. Hakuna, kweli hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
hakuna Hakuna, hakuna,
hakuna, kweli hakuna, aliye kama Yesu, kweli hakuna.
hakuna Tunakiri hakuna,
hakuna, kweli hakuna, aliye mwanaume kama Yesu.
hakuna Kweli hakuna, hakuna,
hakuna, kweli hakuna aliye kama Yesu, kweli hakuna.
Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Chu, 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 chu. Ongeza vigelegele. Haleluya. Twende wote. Cheza na mimi. Twende. Haleluya. Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa zivume, jina la Baba liinuliwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa zivume, jina la Bwana lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa za Yesu zivume, vile anavyotenda liinuliwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Na lisifiwe daima.
Na lisifiwe daima.
Jina la Yesu lisifiwe.
Na lisifiwe daima.
Lisifiwe daima jina la Yesu.
Na lisifiwe daima.
Hapana jina lingine tulilopewa.
Na lisifiwe daima.
Litupasalo kuokolewa kwalo ni jina la Yesu.
Lisifiwe daima.
Jina linalotuweka huru jamani.
Na lisifiwe daima.
Jina linalotuponya magonjwa yote.
Na lisifiwe daima.
Jina linalotuinua wote.
Na lisifiwe daima.
Ilo jina la Yesu, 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 Yesu. Vigelegele kwa Bwana. Twende wote, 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 cheza wote, wote, wote. Haleluya. Vigelegele kwa Yesu. Twende wote, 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 wote. Cheza wote, wote. Haleluya. Na lisifiwe daima.
Na lisifiwe daima.
Jina lenye nguvu zote Bwana.
Na lisifiwe daima.
Liinuliwe daima jina.
Na lisifiwe daima.
Jina linalozidi majina yote.
Na lisifiwe daima.
Na lisifiwe daima.
Na lisifiwe daima.
Jina lenye nguvu zote.
Na lisifiwe daima.
Weka mikono yako juu, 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 juu. Twende wote. Juu, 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 juu. Punga kwa Bwana, juu, juu, juu.
Katika bahari ya Shamu wakavuka salama Bwana. Uliyetenda zamani zile za Israeli walipokuwa jangwani Bwana, uliwavusha katika bahari ya Shamu wakavuka salama Bwana. Nani kama wewe Mungu mwenye nguvu? Nani kama wewe Bwana unayeweza? Nani kama wewe Mungu mwenye nguvu? Nani kama wewe Bwana unayeweza?
Ponya wagonjwa. Tumemwona Yesu akifungua waliofungwa. Tumemwona Yesu akiponya wagonjwa. Tumemwona Yesu akifungua waliofungwa.
Kupitia watumishi wake, kupitia watumishi wake, kupitia wajoli wake, Bwana amefungua wengi. Kupitia watumishi wake, kupitia watumishi wake, kupitia wajoli wake, Bwana amefungua wengi.
Tumemwona Yesu akiponya wagonjwa. Tumemwona Yesu akifungua waliofungwa. Tumemwona Yesu akiponya wagonjwa. Tumemwona Yesu akifungua waliofungwa. Habari njema, habari njema ya ushuhuda. Habari njema, habari njema ya ushuhuda. Tumemwona Yesu akitenda makubwa. Tumemwona Yesu akifanya makubwa. Tumemwona Yesu akitenda makubwa. Tumemwona Yesu akifanya makubwa. Tumemwona Yesu akibariki, akibariki. Tumemwona Yesu akiinua wanyonge. Tumemwona Yesu akibariki, akibariki. Tumemwona Yesu akiinua wanyonge kutoka mavumbini na kuwapandisha zaidi, kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakuu, kutoka mavumbini na kuwapandisha zaidi, kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakuu.
Amen.
Tunakushukuru kwa kutupa nguvu na kutupa uhai. Hatuna cha kusema bali kukushukuru na kukurudishia mioyo yetu na sadaka zetu Bwana Yesu tunaziweka mbele zako. Tunasema asante kwa sababu umetupa nguvu na umetupa mali ya kukutolea kama neno lako linavyosema, tusije mikono mitupu hemani mwako. Tuna sadaka tunaziweka mbele zako Bwana Yesu, tunaomba uzipokee, uzitakabali na uzitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa sadaka hizo Mungu tukazione baraka zako. Tusiwe watu wa kupiga ngumi gizani, lakini Mungu tunaomba tukaone matokeo kupitia sadaka zetu. Uzipokee, baraka zikamiminike majumbani mwetu, sadaka hizi zikalete baraka katika hema yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kusema amen.
Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako. Bwana
Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako.
Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako. Bwana wa majeshi
Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako
na jamaa zako,
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
na jamaa zako,
Na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Nami
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki, na kukubariki, na kulikuza jina lako, na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
na kulikuza jina lako kweli, nami
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki, na kukubariki, na kulikuza jina lako, na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
na kulikuza jina lako, jina lako nawe baraka.
Ya unyenyekevu, maisha
Maisha yana faida, yana faida,
ya unyenyekevu yana faida, yana faida. Tujifunze kwa Ibrahimu, yana faida, yana faida, yana faida.
yana faida, yana faida, yana faida. Tujifunze,
Tujifunze kwa Ibrahimu,
yana faida.
yana faida. Siri ya kuwa karibu na Mungu ni kutii.
Hiyo siri,
Siri ya kuwa karibu na Mungu ni kutii.
hiyo siri,
Siri ya kuwa karibu na Mungu ni kutii.
hiyo siri,
Siri ya kuwa karibu na Mungu ni kutii.
hiyo siri. Kuna baraka, kuna baraka, tujifunze.
Kuna baraka, kuna baraka. Tujifunze kwa Ibrahimu.
Kuna baraka, kuna baraka, kuna baraka, tujifunze.
Kuna baraka, kuna baraka, kuna baraka. Tujifunze kwa Ibrahimu.
Kuna baraka.
Kuna baraka.
Maisha
Ya unyenyekevu, maisha.
Asante kwa ajili ya sadaka za ibada kuu. Asante kwa sababu ya mafungu ya 10, na asante hata kwa sababu ya machangizo kwa ajili ya idara ya habari. Haya yote ni matoleo ambayo tumeyatoa asubuhi ya leo, na kila mmoja kadri alivyokutolea. Wengine wana shukrani lakini hawakusema, lakini wametoa, wengine wametimiza nadhiri zao. Hawa wote Bwana naomba wabariki. Ninakushukuru tunapokuwa tumeinua haya matoleo yetu mbele zako. Tubariki na kutuongezea zaidi, tuendelee kutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo, amen.
Nimejifunza kudhiliwa na kufanikiwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Ninajua kupendwa na kukataliwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Naujua udhaifu na kuwa na afya katika yote, wewe bado ni Mungu. Acha upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe. Yesu, chanzo cha uhai wangu, na kuabudu Yesu, na kuabudu. Nimejifunza kudhiliwa,
Nimejifunza kudhiliwa na kufanikiwa Katika yote, wewe bado ni
katika yote. Mwambie Mungu, wewe bado utabaki kuwa Mungu kwako. Ninajua kupendwa,
Ninajua kupendwa na kukataliwa katika yote, wewe bado ni Mungu.
ninajua kushiba
Ninajua kushiba na kuona njaa katika yote, wewe bado
na kuona njaa ninajua, lakini katika hali zote wewe utabaki kuwa Mungu. Haleluya, haleluya. Naujua
naujua udhaifu na kuwa na afya katika yote, wewe bado.
katika yote, katika wewe bado. Acha upepo,
Acha upepo na uvume,
acha upepo uvume mpendwa, wewe mwabudu tu Bwana.
mimi
Naomba ukatuhudumie Bwana. Naomba usimpite hata mmoja wetu. Wewe unatufahamu, wewe unatujua. Naomba Mungu kutane nasi, kutana na mkutano huu Baba, ukalibariki neno lako, nami mtumishi wako ninaposimama, nisisimame peke yangu, lakini nisimame na wewe Bwana. Tunakushukuru mno, tunajinyenyekeza kwako katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza Baba, amen. Naomba tufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 33, na leo tunaanza maombi yetu ya kufunguliwa. Nikukaribishe sana, nikuombe usikivu wako wewe ulioko hapa nyumbani mwa Bwana na yule unayefuatilia katika chombo cha habari. Ninakukaribisha tuambatane na wewe katika wakati mzuri juu ya maombi ya kufunguliwa. Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 33 na ule mstari wa 6 peke yake.
Reuben na aishi asife,
Rubeni na aishi asife,
lakini watu wake na wawe wachache. Amen.
lakini watu wake na wawe wachache. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini tuna maombi ya kufunguliwa? Ndugu zangu, nataka tujifunze ya kwamba vita vingi tulivyo navyo vinatokana na maisha ya vizazi vya nyuma. Vita vingi tulivyo navyo vinatokana na vizazi vya maisha ya nyuma, kama tutakavyoangalia. Katika maombi haya, Mungu atufungue kutoka vifungo vyote, iwe ni vifungo vilivyotokana na vizazi vya nyuma, lakini hata vifungo tunavyovisababisha sisi wenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo maombi haya Mungu atusaidie kila mmoja afunguliwe kutoka kwenye kifungo alichonacho. Aidha kifungo hicho kimetokana na vizazi vya nyuma, au aidha kifungo hicho kimetokana na yeye mwenyewe. Unajua, Mungu anaporuhusu jambo, anapoanzisha jambo, ujue anataka kuleta suluhisho. Katika maombi haya Mungu atakuwa analeta suluhisho. Haliwezi kuja jambo bila Mungu kulitafutia suluhisho. Kama nilivyosema ya kwamba vifungo vingi tulivyo navyo vinatokana na vizazi vya nyuma. Nataka niseme katika maisha unaweza ukafanya makosa. Katika maisha tutaenda kuona unaweza ukafanya makosa ambayo yanaweza yakaja yakasababisha shida kwa wengine au kwako wewe mwenyewe. Unaweza ukaishi katika makosa, unaweza ukafanya makosa ambayo yanaweza yakaja yakasababisha shida kwa wengine au kwako wewe mwenyewe. Hakuna kitu kibaya kama kusababisha shida katika maisha ya mwingine ukamsababishia tabu. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia unapotaka kufanya jambo, usijiangalie mwenyewe, wakati mwingine angalia na wengine. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu unaweza ukafanya jambo likawa na athari kwako, lakini likaathiri hata watoto wako, kizazi cha kwanza mpaka cha nne, Biblia inasema. Kwa hiyo mtu mwenye akili hakurupuki kufanya jambo ovyo ovyo. Yaani maisha mazuri unaoweza kuishi yanaweza yakasababisha baraka na ulinzi kwako, au maisha mabaya unayoyafanya yanaweza yakasababisha shida kwa wengine. Ndiyo maana kwa mtu mwenye akili kabla hajafanya kosa anaogopa kosa hili lisije likawa laana kwa kizazi chake, lisije ikawa laana kwa watu wengine, na hivyo anajilinda. Kwa hiyo katika nchi za wenzetu, dereva anapoendesha anaogopa asifanye kosa ili kwamba lile kosa lisije likasababisha shida labda baadaye. Ndivyo ilivyo hata kwetu sisi Wakristo, tunapaswa kuwa waangalifu sana juu ya yale tunayoamua kuyafanya. Ikiwa unaamua kufanya dhambi, kwanza jihoji ya kwamba nikifanya hii dhambi kuna nini ambacho kitafuata, kwa sababu baadaye unaweza ukaja ukasababisha shida kwa kizazi chako. Ndiyo maana tunajifunza, tunasema makosa mengi au vita vingi tulivyo navyo sisi leo tumerithi kutoka kwa wazazi wetu, tumerithi kutoka nyuma. Leo tunateseka katika mambo ambayo hatukufanya. Haya hayaepukiki, ndivyo Biblia inavyoeleza, ndio ukweli uliopo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini sana tunafanya nini. Kabla mama haujazini, Kabla binti haujazini, kabla baba haujafanya uovu wowote, hebu jiulize ya kwamba nyuma yangu kuna watoto. Je, nikifumaniwa hapa? Je, likitokea hili? Je, itakuwaje? Huoni ya kwamba maisha yako wewe yanaweza yakaleta maumivu kwa wengine? Sio kwa wengine tu, lakini yakaleta maumivu hata kwa kanisa. Mtu anaweza akafanya dhambi, ile dhambi yake ikasababisha kuchafuka kwa kanisa lote. Mtu anaweza akafanya dhambi, ile dhambi yake ikasababisha kuchafuka kwa nchi. Ndiyo maana ni vizuri unapotaka kufanya mambo ujiangalie sana na ujilinde sana na mihemko. Ukifanya jambo kwa sababu tu umesikia tamaa tu ya kuzini, umesikia tu tamaa, halafu ukafanya, inaweza ikaleta gharama, ukasababisha ukoo wako wote ukatembea njia ya uzinifu, ukasababisha ukoo wako wote ukatembea njia ya wizi na ujambazi, ukasababisha ukoo wako wote ukatembea katika njia ya uchawi. Kwa hiyo unapotaka kufanya kitu, jiulize. Naomba kabla sijakupa ufafanuzi wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tuanze kwanza kitabu chetu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 49. Makosa unayoyafanya yanaweza yakasababisha shida kwa watu wengine nyuma yako. Na kama nilivyosema, ni makosa sana kusababisha mtu mwingine aje aishi shida kwenye shida, umsababishie shida, umharibie maisha yake kwa sababu wewe kujisimamia. Tunaangalia juu ya kufunguliwa. Haya, tusome mistari yetu hiyo.
Neno la Mungu linasema, Yakobo akawaita wanawe akasema,
Kabla hajafa, taratibu kidogo, kabla Yakobo hajafa, akawaita wanaye, ameshazeeka sasa, anaanza kuwaeleza kama nabii, anaanza kuwaeleza kama mtumishi wa Mungu. Atawaeleza juu ya baraka, lakini atawaeleza pia juu ya laana. Kwa hiyo akawaita akawaambia, kusanyikeni. Hebu tuendelee.
kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho.
Anasimama kama nabii anawaambia, ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho.
Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo,
Ndiyo.
msikilizeni Israeli baba yenu.
Msikilizeni Israeli baba yenu.
Reuben umzaliwa wangu wa kwanza,
Anaanza na Reuben mzaliwa wake wa kwanza. Hapa ndio nataka tuanze napo leo. Anaanza na Reuben mzaliwa wake wa kwanza. Anataja, anasema Reuben mzaliwa wangu wa kwanza.
nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu.
Twende pamoja ndugu yangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza na Reuben, anasema Reuben huyu mzaliwa wangu wa kwanza. Anataja, anasema nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeluka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Tunajifunza mahali hapa, Yakobo anatoa laana kwa mtoto wake Reuben kwa yale aliyoyafanya. Biblia inajaribu kueleza uchungu aliokuwa nao Yakobo. Biblia inaeleza dhambi ya Reuben. Reuben alitembea na mke wa baba yake aliyekuwa anaitwa Bilha. Nitakuonyesha hiyo. Kwa hiyo jambo hili likawa baya. Wakati mzee sasa amezeeka, anawaita wanawe, anamweleza Reuben, anamwambia wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza na mwanzo limbuko la uwezo wangu, umeluka maji kama mpaka, usiwe na nguvu. Unajua Yakobo alikumbuka mbali. Sio kwamba Yakobo hakumpenda Reuben. Yakobo alimpenda sana mtoto wake huyu Reuben. Kwa nini Yakobo alimpenda Reuben? Kumbuka wakati Yakobo anaoa, alipewa Lea badala ya Raheli. Alitumika ili ampate Lea. Lakini siku ya harusi ilipofika, Yakobo akapewa Lea. Inawezekana alimpokea Lea kwa sababu sherehe zile zilikuwa zinafanyika usiku. Kwa hiyo usiku wakati anakabidhiwa, hakukabidhiwa Raheli, akapewa Lea. Na asubuhi kulipokucha, ndipo akakuta mbona ni Lea, mbona sio Raheli. Moyo wake ukahuzunika sana. Sasa kulipokucha asubuhi, akajikuta yupo Lea, sio Raheli. Jambo hili Lilimuumiza Yakobo, lakini halikumuumiza Yakobo tu, kwa sababu lilikuja kuleta shida kwenye ile ndoa, lilikuja kuleta maumivu kwenye ile ndoa. Kwa kuwa Yakobo alikuwa amempenda Raheli, moyo wake haukuwa furaha na furaha sana na Lea. Mungu akamsaidia Lea, Lea akaja akapata mtoto, maana baadaye Yakobo alitumika ili kumpata Raheli tena aliyekuwa anamtaka. Baada ya kuwa naye amempata, Mungu akawa amefunga tumbo la Raheli, lakini Mungu akafungua tumbo la Lea ambaye hakuwa amependwa. Sasa Lea alipozaa akamuita mtoto wake Reuben. Maana yake ni kwamba Bwana ameniona, sasa mme wangu atanipenda kwa kuwa nimemzalia mtoto wa kiume. Kuzaa mtoto wa kiume kwa mwanamke ni heshima, ni baraka. Kwa hiyo akaona ya kwamba sasa mme wangu atanipenda. Na kweli Reuben alikuwa pale katikati kuunganisha upendo wa baba yake na mama yake, kuwapatanisha. Kwa hiyo alikuwa ni kama mtu wa katikati. Sasa Reuben alipofanya makosa ya kutembea na mke wa baba yake, ilimuumiza sana Yakobo, hakufurahia. Ndio maana anasema Reuben mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu, malimbuko ya uwezo wangu. Yakobo alikumbuka nyuma kwamba huyu ndio mzaliwa wangu wa kwanza, huyu ndio nguvu yangu, huyu ndio malimbuko ya uwezo wangu. Akakumbuka wakati anaenda kwenye nchi ya Labani, anaenda kutafuta mke. Alifika kwenye kisima kimoja ambapo kulikuwa kuna wachungaji huwa wanaenda kunywesha mifugo pale. Yakobo akakaa pale ili apate direction, mtu wa kumwelekeza kwa Labani, kwa mjomba wake ni wapi. Alipokuwa amekaa hapo, wakaja wachungaji kunywesha makundi yao, wale wa mwanzo mwanzo. Yakobo akawauliza, mnamfahamu mtu mmoja anaitwa Labani, mwenyeji wa nchi? Wale watu wakamwambia, ndiyo tunamfahamu. Na tazama kuna binti yake Raheli anakuja, na yeye atakuja mahali hapa. Kwa hiyo Yakobo akakaa pale kusubiri. Sasa akashangaa, mbona hawa wanyweshaji hawanyweshi mifugo yao? Yakobo akawauliza, mbona mmekaa tu na hamuinyweshi mifugo yenu? Wakasema, huwa tunakaa tunasubiriana mpaka tuwe wengi, tukishakuwa wengi ndio tunalitoa hili jiwe. Maana walikuwa wanafunga kile kisima kwa ajili ya usalama wa yale maji. Kwa hiyo tunasubiriana mpaka tuwe wengi ndio tunalitoa hili jiwe. Akiwa amekaa hapo, ghafla Raheli akaja. Halafu Yakobo akaambiwa, tazama Raheli, huyo mtoto wa Labani ndugu yako ndio huyo anakuja. Biblia inasema Yakobo alipomuona Raheli, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alipomuona Raheli akajitia nguvu ya ajabu. Hakutaka ateseke huyu ndugu yake. Akaenda akaliviringisha jiwe peke yake, jiwe ambalo lilikuwa linaviringishwa na watu wengi. Yeye akajitia nguvu, akaenda akaliviringisha lile jiwe peke yake. Kwa hiyo anaposema Reuben mzaliwa wangu wa kwanza, huu nguvu yangu, akakumbuka ule uwezo aliokuwa nao. Yakobo alikumbuka mbali, akasema huu mzaliwa wangu wa kwanza, huu nguvu yangu. Yakobo bado hakuishia hapo, akakumbuka wakati anaenda katika, wakati wanatoka kwa Laban, anarudi kwao, alikutana na malaika njiani. Malaika akakutana naye ule usiku, wakamenyana na malaika usiku kucha. Yakobo akamuuliza yule malaika, wewe ni nani? Na akataka yule mtu ambariki, na yule mtu hakutaka kumbariki. Yakobo alikuwa na nguvu za ajabu, haleluya. Akapambana na yule malaika usiku kucha, akapambana mpaka malaika akaona sasa hapa ni hatari, huyu mtu ana nguvu, aniachilie. Akamwambia, niachie tafadhali. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, jina langu Yakobo. Ndipo akasema, hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Kwa hiyo Yakobo akabarikiwa pale, ndipo akamuacha yule malaika, ingawa alikuwa ameteguka mguu. Kwa hiyo Yakobo alikuwa na uwezo, alikuwa na tumaini kubwa sana kwa Reuben, lakini huyu Reuben akakosea. Biblia inasema huu mzaliwa wangu wa kwanza ni malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine wote kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji, usiwe na ukuu. Unaona sasa lile tendo ambalo Yakobo alilifanya. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo hapo sura ya 35 mstari wa 22.
Ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile, Reuben akaenda akalala na Bilha Suria wa babaye.
Ndio.
Israeli akasikia habari. Basi hao wana wa Yakobo walikuwa 12.
Huo mstari mmoja tu, asante sana. Biblia inaeleza ya kwamba ikawa Yakobo alipokuwa akikaa katika nchi ile, wakati huo Raheli, Bilha alikuwa ni mjakazi wa Raheli. Wale wenzetu zamani, kila binti alikuwa anapewa mtu wa kazi nyuma yake, na yule mtu wa kazi angeweza kuolewa baadaye. Kwa hiyo Raheli alipochelewa kupata mtoto, alimchukua Bilha yule mjakazi, naye akawa kama mke wake. Sasa wakati huu Raheli ameshakufa na amebakia Bilha. Biblia inaeleza ya kwamba huyu Rubeni akaenda akalala na Bilha. Alipolala na Bilha, hii ilikuwa ni kosa, na wanatheolojia wanaeleza kilichosababisha Reuben kwenda kulala na mke wa baba yake ilikuwa ni muhemko. Siku moja huyo Bilha, ni kama kwa habari ya Daudi alivyomuona Bathsheba akioga, halafu akapata muhemko, akaagiza Bathsheba aletwe kwake. Ndivyo na Rubeni alivyofanya. Kumbuka Bilha hawakuwa wamepishana umbali mkubwa sana na Rubeni. Kwa hiyo Rubeni alipomuona Bilha, labda alikuwa akioga, alipoona mwili wake akapata muhemko na akaamua kwenda kwa huyo mke wa baba yake, akaingia kwake. Yakobo akapata habari. Ikawa Israeli alipokuwa katika nchi ile, Rubeni akaenda akalala na Bilha, suria wa baba yake. Jambo hili likawa baya. Hebu fikiria shida ya mihemko. Ni vizuri sana, nimewafundisha hapa. Moja ya jambo tunalotakiwa kujilinda sana ili tufanikiwe ni kujichunga na mihemko. Mihemko inaweza ikamuondolea mtu fursa. Mihemko inaweza ikamuondolea mtu baraka. Mihemko inaweza ikamfanya mtu afanye kitu bila kufikiria. Sasa turudi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 33, nikueleze kitu hapo.
Reuben na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache.
Tunaona baada ya miaka mingi baadaye, nyumba ya Rubeni ikiwa imekabiliwa na laana, bila shaka watu wa Rubeni wakawa wanaandamwa na ile laana ya mzee aliyokuwa ametoa, ikawa inasababisha vifo kwao. Yakobo alikuwa baba wa kimwili, lakini Musa alikuwa ni baba wa kiroho kwa taifa lile. Kwa hiyo alipokuwa ameona kinachoendelea, akasimama ili kutangua laana iliyokuwa imetangulia, kama ambavyo katika maombi haya tunasimama kutangua laana zilizotangulia. Unajua kuna watu wanaishi maisha ya kuteseka kwa sababu saa nyingine ya laana inayowafuata. Yaani hakuna vingi katika maisha. Huwezi kulima shamba ukapata vingi. Katika biashara huwezi kufanya biashara ukapata vingi. Katika kazi huwezi kufanya kazi ukadumu kwa muda mwingi. Katika shughuli zako unaweza ukafanya kazi usiwe na vitu vingi. Kwa hiyo akaondolewa ile laana, lakini ikabakia laana ya kuwa na uchache. Tunaondoa laana ya kuwa na uchache pia katika maisha yetu. Katika maombi haya tunahitaji kufunguliwa. Mungu aachilie baraka tele. Ukiusoma wimbo huu kitabu cha Maombolezo, Biblia inasema baba zetu wametenda dhambi na sisi leo tunapata shida. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu kama hivyo. Wakati mwingine, kwa nini sisi mambo hayaendi? Kwa nini saa nyingine sisi hatufanikiwi? Ni kwa sababu wakati mwingine kuna vitu vimetufunga. Tunataka tufunguliwe, tunataka tumuone Bwana, tunataka watoto wetu tuwaachie baraka, tunataka tupate ustawi kwenye maisha yetu. Tusikubali kuacha laana. Nimesema hakuna kitu kibaya kama kuachia wengine tabu. Kwa nini maisha yako yawachie wengine tabu? Kwa nini tamaa zako ziwachie wengine tabu? Unashindwa kujizuia, unafanya uovu. Wewe kwa wakati huo unadhani uovu unaishia kwako tu, kumbe unachokuja kukifanya mpaka watoto wako watakuwa warukaji hivyo hivyo, mpaka watoto wako watakuwa wadangaji hivyo, kwa sababu hukujizuia. Bwana akupe kujizuia, Bwana akupe kujitambua. Jiangalie watoto wako. Kuna kiongozi mmoja nilimsikia, yeye alisema kwenye ofisi yake hivi, mimi ni rais, akasema mimi kwenye ofisi yangu sitaki mweke picha yangu ukutani, nataka kila mtu aweke picha ya familia yake ukutani, ili anapotaka kukosea aangalie watoto wake kwamba nitawaumiza kiasi gani, nitaacha shida gani kwao.
Kwa hiyo na wewe katika maisha usiishi tu wewe kama wewe. Kumbuka Mungu amekupa dhamana fulani. Kumbuka nyuma yako kuna watu wanaokutegemea, na yale maisha utakayoyaishi inaweza isiwe mbali na watoto wako. Watoto wako nao wakaja wakapata shida kama hiyo hiyo. Kwa hiyo tunapojifunza mahali hapa, Yakobo anamweleza Reuben kwamba nguvu yangu ni mzaliwa wangu wa kwanza, wewe ni nguvu yangu, lakini sasa umevuka mpaka, usiwe na ukuu tena. Akaondolewa ukuu kwa yale aliyoyatenda. Wapendwa, niwaambie, Mungu anatupenda, lakini wakati mwingine tunajichafua sisi wenyewe kwa matendo yetu. Lakini kwa maombi haya, Mungu afanye kitu na sisi, Mungu afanye kitu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Tunajifunza juu ya Daudi, na yeye alikuwa akitembea pale ofisini kwake, wakati watu wengine wameenda vitani, yeye akabaki hapo. Biblia inasema akawa anatembea juu ya dari ya nyumba yake, na alipokuwa anatembea akamwona mwanamke mmoja anaoga, na alikuwa mzuri. Yule mama alikuwa ameumbika. Daudi alipomuona mwili ukahemka, mihemko ikamchemsha kabisa. Katikati yani akiwa kama kiongozi wa taifa, akauliza yule mwanamke ni wa nani? Akaambiwa huyu mwanamke ni wa askari wako anaitwa Uria. Akasema nendeni mkaniletee. Akaenda Uria na yule Bathsheba akaletwa. Daudi akaingia kwake. Unaona, unafanya kitu bila kufikiria. Mama, unapojiachia tu, unapojiachia tu mama, unapojiachia tu binti, unajiachia tu, unachezea maisha, maisha yakomei kwako. Baba, unapojiachia tu, unaposhindwa kujitawala, kujizuia, unatengeneza tabu na laana kwa kiasi gani? Daudi akaingia kwake, kwa mke wa askari wake, na huyo askari wake alikuwa ameenda vitani kulipigania taifa. Yeye ni mfalme, huyu mtu amejitoa maisha yake, anaenda kulipigania taifa, halafu yeye huku nyuma anachukua mke wake. Kulikuwa na wanawake wangapi? Baba unayetembea na wake za watu, kuna wanawake wangapi mpaka uchukue mke wa rafiki yako? Kuna wanawake wangapi mpaka uchukue mke wa ndugu yako? Unakuwa na tamaa kiasi gani? Dunia hii ina wanawake wangapi? Dunia hii ina watu wangapi mpaka unashindwa, unaamua kutembea na mke wa ndugu yako? Saa nyingine umeokoka, umo kanisani, mwemko tu unakufanya umdharau mke wako, uone kama huyu ndiye bora kuliko wengine. Nataka nikwambie, unatengeneza laana, unaharibu kizazi chako, unaharibu maisha yako, unaharibu baraka zako. Reuben akaambiwa aishi asife, lakini watoto wake wasiwe wengi. Tuna shida inayotusumbua leo. Shida hii imetoka wapi? Labda saa nyingine ni sisi wenyewe. Mama, umeshindwa kumheshimu mume wako, umeshindwa kwa sababu tu ya pesa. Mtu amekuahidi pesa, mtu amekuletea pesa, unaona kama ndizo za thamani kuliko maisha yako. Nataka nikwambie, maisha yako ni ya thamani. Wengi wanaoingia kwenye ndoa hata kwa mihemko ndio wale ambao baada ya muda ndoa inaharibika, maana baada ya mhemko kuisha hutamtamani tena huyo. Hebu Mungu atusaidie wana wa Mungu kuweza kuzishinda tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mungu akuepushe na mambo yatakayoleta mihemko. Mungu akupe kujidhibiti. Hebu jipige pige kifuani, waambie, ewe moyo wangu, jifunze kuridhika, jiepushe na tamaa. Dunia ina mengi, hautayamaliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuombe Mungu atuepushe na hayo. Unajua kama kuna wazuri bado wako wengi, wengine hawajazaliwa. Yaani kila wakati watu wanapozaliwa, vinazaliwa vizazi vizuri zaidi. Si mnaonaga ile picha ya mtu wa zamani zaidi, tunaambiwa alianza kama nyani. Ukimwona yule mtu hata sura yake na mdomo wake ulivyo anatisha, lakini kadri walivyoendelea wakaendelea kupendeza. Hata na picha zetu baadaye mtakuja kukuta watakaofuata watakuwa wazuri. Unakimbilia nini? Huwezi kuimaliza dunia, utajiharibia maisha yako. Biblia kwenye wanawake wote waliokuwepo pale hakuona mwanamke mpaka akaenda kupanda kwenye kitanda cha baba yake, ikamletea laana. Shida tulionayo, Vita tulivyo navyo wakati mwingine vimetokana na vizazi vyetu vya nyuma, walikosea wao. Naomba sisi tusikosee. Amen. Tusimame tumuombe Mungu kwa ujumla. Haleluya. Sijui unateseka wapi. Saa nyingine unaona hata wewe mwenyewe mpaka unajishangaa, haufanikiwi, mambo yanakuwa yanaharibika. Kwa nini? Tunayo wiki ya kumkaribia Mungu, kumsogelea Mungu atakase maisha yetu. Ayubu amesema, nimefanya agano na macho yako. Fanya agano na macho yako. Sina ya kutegemea. Hebu mwambie Bwana nisaidie wiki hii kwenye maombi haya. Nataka nikuguse, nataka nifunguliwe. Orabasakariba. Yesu wako uwe kwa Bwana. Oh, Yesu wangu Yesu nao. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako Bwana, ninaweka mikononi mwako. Tunaona Rubeni alikuwa amelaaniwa na asiwe na ukuu, na maisha yake yakaandamwa na kifo, maisha yake yakaandamwa na tabu, lakini Musa mtumishi wako aligeuza, alipunguza ile laana, alipindua ile laana. Nasi Baba, kwenye wiki hii tunataka tupindue, tunataka tuondoe kila laana, kila laana iliyoko kwenye maisha yetu kupitia kuhani wetu mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo kuhani mkuu atasimama na maisha yetu katika jina la Yesu. Ninakuombea mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu, naombea watumishi wako, ninaombea watumishi wako, nami ni mzazi wao wa kiroho. Ninaachilia baraka juu yao ili kuzidi laana zote walizokuwa wamezipokea, ili kupindua laana zote walizokuwa wamepindua wamepokea. Kama Musa alivyoachilia baraka, nami naachilia baraka. Bwana warehemu. Wapo waliofanya makosa, wapo waliopanda kitanda cha baba yao, wapo waliofanya uasi, waliotembea katika njia ya ukosaji, lakini leo warehemu Bwana, warehemu, ninawaombea rehema Bwana. Asante. Tunapokuwa na maombi haya, kuna mambo makuu utatutendea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana nakushukuru. Sina ya kutegemea.